Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Uwezo wa Mungu hauna mipaka, ndugu zangu. Mwanadamu anapaswa kuamini na kupokea huu uwezo wa Bwana. Kwa uwezo wa Mungu, Samsoni alizaliwa kwa mama ambaye machoni pa watu alikuwa anaonekana ni tasa na ni mzee. Baba wa Samsoni, Manoa, aliukiri uwezo wa Mungu. Katika Injili tunakutana kwamba Yohane Mbatizaji alizaliwa tena kiajabu zaidi. Yesu ndiye aliyevunja rekodi, alizaliwa bila kuwepo baba wa kidunia. Hivyo tuamini kwamba Mungu aweza kufanya makuu kwa uwezo wake. Zakaria alikosa imani na hivyo alipewa adhabu, lakini Bikira Maria alionyesha imani kubwa. Inakuwaje kuhani aliyetolea sadaka kwa Mungu anashindwa kumwamini malaika, lakini Maria na Manoa ambao hawakuwa makuhani wanamwamini malaika? Jibu ni kwamba yawezekana kitendo cha Zakaria kufukuzia uvumba mara kwa mara hekaluni kilimfanya azoee vitu vitakatifu kiasi kwamba hata malaika alipokuja alimuona pengine kama tu hana jipya hivi. Ndugu zangu, nasi tuna jambo la kujifunza hapa. Nasi tuepukane na kosa la kuvizoea vitu vitakatifu kiasi cha kupoteza imani yetu. Tutambue kwamba upya wa sakramenti kila siku tunapopokea ndio utakaotufanya sisi tuonyeshe imani. Tusizizoee sala zetu. Sala zinapaswa kuwa mpya daima. Unazoea Salamu Maria au pengine Atukuzwe Baba, au pengine unazoea Ekaristi Takatifu na kuiona kama kimkate tu hivi ambacho hakina nguvu yoyote. Tunaaswa ndugu zangu kuwa na imani na tusizoee mambo matakatifu na kuona kama ni mambo ya kawaida. Kuzoea mambo matakatifu ni adui mkubwa sana wa imani yetu, itaua imani yetu. Zakaria anakosa imani, anakuwa tofauti na wazazi wake Samsoni. Hivyo basi anapewa adhabu ya kwamba atakuwa bubu, kwani ameshindwa kupokea ahadi ya Mungu kwa imani, na ukosefu wa imani ungalimfanya ashindwe kumtunza huyu mnadhiri wa Bwana kwa uangalifu kama walivyofanya wale wazazi wa Samsoni. Lakini adhabu hii ilimbadilisha Zakaria na kuweza kumtunza vyema huyu mnadhiri wa Bwana aliyeweza kumtayarishia Bwana wetu Yesu Kristo njia. Somo hili litufanye tubadilike, hasa sisi wazazi na wengine wote tunaohusika kwenye kuwalea na kutoa mwongozo kwa wenzetu. Siku hizi tunawakosa wanadhiri wa Bwana, watu watakaoishi maisha yao kwa ajili ya Bwana, kwa sababu ya kutokujitunza kwetu na kushindwa kwetu kuonyesha mfano kwa hawa wanadhiri wadogo. Hatuwatunzi wanadhiri wetu, tunaanza kuwaonesha mfano mbaya tangu wakiwa wadogo, wanajifunza uovu tangu wakiwa wadogo. Picha tunazowaonesha, maneno tunayoongea mbele yao, meseji tunazowatumia hasa pale tunapotaka kuanzisha mahusiano nao, yote haya yanawafanya washindwe kuwa wanadhiri wa Bwana hapo mbeleni. Sisi tuache kuonesha mfano mbaya mbele ya wenzetu, hasa walio wadogo. Tuwatunze tukijua kwamba watakuja kuwa wanadhiri wa Bwana. Hata mtoto anapozaliwa kwenye familia, wengine wanasema nataka kwenda seminari, wengine wanasema mimi nataka kuja kuwa padre, nataka kuja kuwa sister, au nataka kuja kuwa nani. Sisi tuwaonyeshe mfano mzuri, tujue kabisa kuna mbegu ya Mungu iliyoko ndani ya kila mmoja wetu, tuitunze ili iweze kukamilika vizuri. Tusianze kwa kuwafundisha tabia mbaya kiasi ambacho mtoto anafika hata darasa la pili ameshaanza uhuni, yani haambiliki, kiburi. Sisi lazima tuwaonyeshe, tuhakikishe tunaanza kuanzia chini kusia ile mbegu ya Mungu ndani mwao, ili Mungu aweze kutimiliza kile kitu alichokianzisha ndani mwao. Na watakia siku njema. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.